Ujumbe aliyouandika mwimbaji wa Bongo Flava Ruby kupitia Instagram umewashtua watu wengi sana na wanajiuliza nini kinachoendelea katika maisha yake kwa sasa hivi. Jumapili usiku alichokifanya, ameandika tu maneno haya, najisikia tu nife, alafu akaweka emoji ya kushukuru, nikapumzike na ya dunia, alafu hajaruhusu comments. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye anaweza akauliza like what's going on, kwa nini umeandika hivyo na nini. Bado watu wanajiuliza hapa nini ambacho Ruby kimemfanya mpaka aandike hivi. Sasa nimekwenda kwenye page ya Clouds FM ya Instagram ambao wamechukua hiyo post yake Ruby, wakaandika haiko wazi ni kipi hasa anapitia mwanadada Ruby saa hii, lakini anachokiandika kinawashtua wengi. Kupitia ukurasa wake wa Instagram limepostiwa andiko linalosomeka kama hivyo ambavyo ameandika, alafu wakaandika mwisho, ungependa kumwambia nini Ruby endapo atapata nafasi ya kusoma comment yako hapa. Sasa nikusomee comments za watu hapa. The Ring Job anasema mental health is real. Lona Daddy ni mwandishi wa vitabu anasema anahitaji msaada wa kisaikolojia. Tusiwe tunapuuzia watu wakiandika vitu kama hivi, kuna shida mahali. Coutinho mtangazaji wa Clouds FM pia anasema mental health Tanzania bado hatujaipa kipaumbele. Watu wengi wanaishi kwenye nyakati ngumu ambazo wengine wanawaza uchizi, wengine suicide ipo mlangoni na hawajaamua tu lini waondoke ili kwenda kwenye jiji kubwa ambalo tunaliamini na kulipa sifa kubwa duniani ambalo ni heaven. Si jambo dogo hili na anahitaji msaada. MC Simon anasema usiseme hivyo, nani atatuambia? Soon atakufa, manake maneno anaumba. DJ Arungu. Alafu DJ Smart anasema depression is real. Mwingine anasema wasanii wetu wasaidie juu ya nini cha kuandika katika mitandao ya kijamii. Hizi kiki haziwasaidii, watakosa maana pindi watakapohitaji kwa michezo yao ya kuandika visivyofaa kujipa kiki. Mwingine anasema nani kamwambia kuna kupumzika huko? Aliyemwambia atapumzika nani? Kaweka emoji za kucheka. Dunia hii ilimshindwa Farao, Firauni wa Misri, ataiweza Ruby? Kaweka emoji za kucheka. Over expectations kills her. Kwa matarajio makubwa yanamuua. Huyu manzi stress za mapenzi na mahusiano ya watu yanamtesa sana. Aseme kabisa tunasafirisha wapi? Well, tunaona watu walivyo na wanachukulia tofauti. Kufa hafi cha moto atakiwa na wenzio wapo ICU nao wanapambania maisha, yeye anatamani kufa. Kufa tu mwaya, maana uwepo wako umeuona hauna faida. Yaani umeona ni kama umekuja kuipa uzito tu nchi hii. Kufa mwaya, mwache Mungu afanye kazi yake. Mbele yake nyuma yetu. Amejiandalia nini kule endapo? Wimbo mpya. Mwingine anasema akague simu ya boyfriend wake hatachukua round. Kupumzika inategemea kawekezaje kwa muumba wake. Angalizo, hakuna situation inayodumu milele. Akungute mavumbi asonge mbele, maisha ni matamu sana. Haya, wakati wengi wanampuuza hapa, huyu ameandika vizuri zaidi. Anasema ningependa kumwambia kuwa dada yangu Ruby, dunia inapambazuka kabla yetu na kiza kinaingia kabla yetu. Hivyo basi kuna wakati maumivu yamekuwa sehemu yetu maishani, lakini yasikufanye ukose imani ya dunia hii. Trust me, njia nzuri ya kuondoa dhahama katika nafsi ni kusahau yaliyopita. Akaweka emoji za kulia. Wanaokutegemea ni wengi sana, please usiwaangushe kisa maumivu ambayo umekutana nayo ujanani. Akaweka emoji za kulia tena. Mifani wako namba 1, pia naomba usiniangushe. Huyu pia ameandika asikate tamaa, kwa maana changamoto ndo hutufanya sisi kuwa bora zaidi. Alafu sisi mashabiki zako tunakupenda, bado tupo na wewe hata kama wote wakimwacha. Mwingine anasema na maneno makali, hana akili vizuri huyu msichana, akapewa kipaji anaendeleza ujinga tu. Fanya kazi dada, riziki haiji kwa kamba. Naona wengi wanapuuza hiki ambacho Ruby amekiandika, lakini kiukweli kama walivyozungumza hapo juu baadhi ya watu ni kwamba wajua wanamuziki hawa hasa hasa hapa nyumbani Tanzania wanapitia kipindi kigumu sana, pale ambapo unajiona una talent lakini maisha yako yako tofauti, matarajio ambayo uko nayo yanakuwa sivyo ambavyo mambo yanakwenda. Na kwa mtu kama Ruby kiukweli ukiangalia uwezo wake alionao leo hii, tulitarajia angekuwa ni mtu mwenye mapesa yake mengi, mwenye endorsement zake, mwenye show kila siku, lakini sio hivyo. Wao inategemea na vitu vingi, lakini pengine Mambo binafsi pia, familia, mahusiano na mambo kama hayo. Upande mwingine hatujui sasa kama alichokiandika kweli yuko serious ama ndo hivyo tena, kwa sababu kikweli imewahi kutokea mara nyingi watu wanaandika vitu serious kabisa, alafu baadaye unakuja kugundua kwamba ni wimbo au ni nini. Kwa hiyo siwashangai wale watu ambao wanaandika maneno ya kumkatisha tamaa, kwa sababu tumeshashuhudia pia watu wa aina yake wakiandika vitu vizito, alafu baadaye kumbe inagundulika kwamba alikuwa anatengeneza tu attention. Kama yuko serious kweli, baadhi ya watu wameshamshauri cha kufanya. Mungu amsaidie kama kweli anapitia kipindi kigumu katika maisha yake. Wewe pia ungependa kumwambia nini? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.